Kulikuwa kuna tatizo labda?
Wewe nenda, tutazungumza baadaye. Sifikiri kama kuna mwanamke mwingine mwenye ujasiri wa kunifumba macho zaidi ya wewe Siwema. Si ndio?
Umenijuaje?
Mimi naijua mikono yako tangu siku tulioshikana kipindi kile ambacho mama yupo siku ile pale.
Na mbona uko katika hali ya kawaida unani?
Mimi nipo sawa tu bwana. Niambie.
Hapana, uko sawa. Unajua nini? Toka tujuane mimi na wewe sije kukuona kwenye hali kama hata siku moja.
Usijali mpenzi. Mimi nipo tu najaribu kukumbuka labda vitu vyangu vya nyuma huko mjini, unajua? Nimwache rafiki yangu, nawaza kuhusu yeye tu. Kitu kama hicho.
Unanitia wivu juu. Isio nakumbuka wanawake zako huko mjini.
Usijali. Sina tabia hizo.
Kweli kweli.
Kweli nakwambia.
Basi sasa unajua nini sasa? Nimemisi sana tabasamu lako.
Tabasamu tu.
Ehe.
Tayari uelewa. Umependa? Basi twende bwana.
Haya. Nakupenda pia.
Mchumba. Mchumba.
Abe.
Hodi.
Karibu.
Bana wewe vipi?
Salama.
Niambie.
Safi.
Mambo yako.
Poa. Haya, niambie, naona leo umekuja na mzigo mpya.
Leo nimekuja na mzigo mpya. Lakini sema hali ya hewa kidogo ile sio nzuri, si unaona?
Ah, mvua, si unajua mvua matope matope.
Kwanza angalia hiyo hapo. Hii hapa itakufaa kwa sababu baridi baridi. Hiyo.
Ah.
Niambie. Osha mzigo begi hapa jeupe, wewe mwenyewe na roho yako.
Haya ndio bei gani?
Kabla bei gani mama nakudai. Kwa nipe pesa yangu niliyokudai nyuma, afu ndio hapa hapa tena nakupa shilingi 5,000 tu kwa zote mbona unachukua.
Kwani tulielewana vipi? Vipi?
Mama uliniambia wiki mbili. Sasa hivi mwezi mzima jamani.
Hiyo wiki yenyewe haijafika sasa.
Sasa wewe tena hapo utakuwa nifisi mtaji wangu jamani. Jamani biashara yenyewe ndio hii. Hilo nategemea hapo ndio mtaji wangu. Sasa mamangu hiyo shilingi 5,000 mimi ndio nilipa faida yangu. Wewe unataka kuichukua jamani. Sio utanifilisi jamani.
Sasa hizi jamani.
Nzuri za kwako.
Safi. Mama yupo?
Salama, karibu. Yumo ndani.
Shemeji, niambie. Karibu. Nimemtia mchumba wangu hapa kidogo naye apendeze. Unajua?
Mama.
Sasa tumalize basi.
Baba, mimi sina pesa. Yaani stamilie kwa wiki tu.
Sasa mama yangu wewe mchumba wangu sasa unajua unanitia wasiwasi mimi jamani. Huo mtaji utanifilisi jamani. Kila siku nakukopesha, kila siku nakukopesha, he? Sikia, chukua hii. Chukua hii hapa, hii itakufaa na hii hapa. Hii ya baridi, hii hapa utadamshi mwenyewe, nipe shilingi 5,000, shilingi 10,000 nipe faster.
Hizi shilingi ngapi sasa?
Hizi shilingi 5,000 na ndio shilingi 5,000.
Kwa mimi.
Shemeji sikiliza bwana.
Nimependa.
Wewe kama vipi mcheuke mimi ni save basi. Manake huyu bwana huyu japo kwa mchumba wangu nampenda lakini hii biashara ya watu bwana.
Umeridhika hapo nyingine.
Sasa hapa tuko sawa.
Mamkwe.
Haya, siku nyingine basi.
Mamkwe, mamkwe ipo.
Yumo ndani.
Mamkwe. Mamkwe.
Bamdogo.
Mamkwe.
Oh, mara basi karibu tupo. Naona umekuja kimya kimya, ghafla ghafla eh. Ah, basi karibu tu. Ah.
Mamkwe.
Oh.
Na nimekuja hapa naita wengi, naita wengi. Bora katoka mchumba wangu mwanzo jamani.
Eh, ushampa vitu vitu.
Damshi pale pale. Baadaye, mamkwe. Tutaona baadaye.
Haya, karibu.
Kesho nitakuletea mzigo wako kesho. Usijali.
Basi uangalie mambo.
Mazuri mazuri eh?
Gari.
Haya poa. Haya babangu niambie. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Vipi hali? Maana ndo natoka na ndoo hii naenda kuleta maji. Si unajua tena.
Zamani mama. Yule nani?
Yule chinga yule muuza mitumba yule.
Mbona unamuita sio mama?
Ah, yule babangu yule, maana mtaa wote hapa kila mtu anamuita mchumba. Kila sehemu anapopita akiona mtoto wa kike basi yeye kwake ni mchumba.
Ah, sawa. Mama, mimi nimekuja kukuona tu mara moja.
Ah, okay.
Pesa. Pesa yote.
Mbona
Asante sana. Naona umenisaidia na hivi nilikuwa sina sukari.
Haya sawa basi mimi naenda bondeni.
Haya, na mimi ndo naenda hivi kwenye maji.
Haya sawa mama.
Haya, msalimie huko mwenzako.
Haya sawa.